Wangu nimekaa nimefikiria sana, nimeona tu utafute hata mchepuko,
Chepuko, sijakuelewa.
yaani utafute mchepuko atuzalie.
Yaani Helen, tangu nimekaa na wewe, yaani leo umeongea neno la msingi, umeongea pointi kubwa mno,
Kweli mume wangu,
kweli kabisa. Yaani hapa sasa naona jinsi gani unavyoipenda hii ndoa. Hapa naona sasa jinsi gani unavyonipenda. Sasa kuhusu mchepuko, mi naona hilo limeisha.
ila mume wangu asije akanizidi.
Mke bana, oh, sijali. Sawa. Alafu kwa vile ushatoa hii ruhusa, mi sidhani kama naweza nikafanya makosa. Kwa hiyo mi nitafanya usaili tu mzuri, nitakayempata basi nimempata huyo huyo.
Ila kuhusu masuala ya hela sijali, natoka kule kwenye kiba chetu, ila sana naomba sio kaongo kabisa,
Hapana, kwanza mimi kiukweli, yani asante kwa hiyo ruhusa. Tahakikisha tunapata mtoto, na huyo mtoto tukimpata lazima aje mikononi mwako. Sure.
ila mume wangu jitahidi.
Eh? Jitahidi.
Yaani baba kama ni moto,
Eh.
yaani mpaka hela zangu zipende
Ah, unamaanisha yani moto sana.
sana, chelewe
Ah, mwenyewe sinanielewa mimi nilivyo mechi zangu. Yaani mimi sinaga nyumbani wala ugeni.
sio ukajikuta unahamia haya,
Ah, kuhamia sitoweza. Kwanza nitakuwa napiga afu narudi nyumbani. Alafu najua mechi zangu mimi sinaga ugenini wala nyumbani. Yaani home and away.
ndio nakupandia toki
Kwa hiyo usiwaze bana, mimi sitokuaibisha. Mimi naenda kuwakilisha taifa letu, yaani naenda kuwakilisha familia yetu. Nitapiga kweli kweli.
ila lazima mtoto wako.
Mke, hilo limeisha, na mimi nafanya hivyo kwa sababu ya kuinusuru tu aibu yetu. Lazima mtoto aje kwetu sisi wanandoa.
Mimi nimechoka kusema
Usijali, hutosemwa tena. Kwa hii ruhusa hutosemwa tena. Na usio nipige, yani si kama ulikuwepo au?
hapa.
Unasikia Feti?
Mm.
Yaani kama nilivyokuambia, mimi naomba nitimizie hilo jambo tu. Ukishanitimiza mimi mwenyewe utajua jinsi gani ya kufanya ya kukustendia. Kila kitu mimi nitaclear.
Kuhusu hilo ondoa shaka, maana mimi mwenyewe tarehe zangu nazijua, nitakulengeshea tu. Mm.
Sasa mimi nakuahidi kama kweli ikitokea utaishi maisha mazuri mno.
Mm. Sawa, ondoa shaka, nipo tayari.
Kweli
Ndio.
nafurahi kusikia hilo. Sasa kama vipi leo nikutembelee basi?
Mm. Nawe naye. Ah, njoo basi mida ya saa 2, ila nakupa lisali moja tu.
Haina shida, yaani hata kama ukinipa dakika 15 mimi nitakuwa nishamaliza mambo yangu. Eh?
Haya, sawa,
Basi poa, tutawasiliana.
poa poa.
Ah. Sasa Feti, cha kwanza asante sana. Yaani kiukweli show ya jana nimeenjoy sana yani. Na kuhusu kale ka pesa kidogo kauji,
Mm.
walishelishe kidogo upate nguvu nguvu. Hii hapa bwana, hii hapa. Sasa hii imekuwa ni ya dharura.
Ila muamala mkubwa unaingia kwenye simu. Wewe sikilizia milio.
Ah, ungeongeza pesa basi utapata mambo zaidi ya pale. Na kingine hata lile swala lako nitakufanyia.
Sawa. Wewe usijali. Kuhusu swala la kuongeza pesa, mimi nitaongeza. Yaani kwa mambo ambayo jana nimeyashuhudia, mimi pesa naongeza. Kwa hiyo mimi nitakutumia.
Kiukweli mimi maisha ya kunyatanyata nimeshachoka. Maisha ya kujificha na kuja kama mwizi nimechoka. Mimi nachoona bora tu unifanyie mpango, unipangie chumba changu, nikae mwenyewe. Najua hata kama unakuja unanipa taarifa unakuja, niondoke nyumbani. Lakini kuja kwako kujificha ficha kwa kunyatanyata hivyo.
Usijali baby, hilo jambo liko akilini mwangu, na hata hivyo hapa nataka nimpange mbaba ili akinipa pesa nikupangie chumba kizuri, kina tiles ndani, kina yaani kina kila kitu, ili mimi na wewe tuenjoy. Oh,
Kweli vipi?
kweli, kwa sababu muda mwingine ukija tu mara dakika kadhaa ushaondoka, nakuwa sijisikii vizuri.
Hapo sasa kidogo umenifurahisha kwa kweli. Na kingine pia, kama utafanikiwa kufanya hivyo, tutakuwa huru na nitakupa vitu adimu.
Mm.
Sasa pale sina pale ujue nikija pale nakuwa na hofu muda mwingine kwa sababu unakuwa performance sionyeshi vizuri, unahofia huyo akija huyo balaa litakuwa lingine, lakini tukiwa sehemu yetu wenyewe ndichi sure sure.
Mm. Una vituko. Alafu baby, mi najihisi sasa hivi kama siko sawa, yaani siku zangu sijaziona, alafu nahisi kama kichefuchefu, nahisi kama nina ujauzito.
Ndio. Kwa hiyo nataka useme hiyo mimba ni ya kwangu.
Ndiyo, ni mimba yako, kwa sababu na kama wiki 3 hivi baba hajaja, na siku za hatari zote mimi nilikuwa nakutana na wewe tu.
Mimi nitaamini vipi? Yaani shida sio hiyo, shida mimi nitaamini vipi? Yaani kama huyo mbaba hajaje ana wiki ya tatu na kama una dalili za mimba, hiyo mimba iwe yako, iwe yangu mimi. Mimi nitaamini vipi sasa?
Baby, mimba ni yako, mi siwezi nikazaa na mwanaume ambaye simpendi. Siku zote za hatari wewe ndio ulikuwa unakuja. Halafu usijali kuhusu malezi, kila kitu mimi nitagharamikia, vitu vyote atafanya mbaba, nitamsingizia yeye ili atoe huduma, huku naika mambo yangu sawa. Mambo yetu yakikaa sawa, tunaondoka.
Hapo sawa. Alafu kingine, hii bwana mimi nimeshaichoka jicho moja, nitafutie macho matatu.
Usijali wewe, nitafanya kila kitu kwa sababu nakupenda.
Kweli? I love you.
I love you too.
Ah, niambie kipenzi changu. Unajua ninapokuwa na wewe najisikia raha sana. Kwanza bado mdogo, alafu vile ninavyosema ndivyo wewe unafuata. Yaani unajua wewe ulichonipatia mimi, kila ninalokitaka kwako mimi napata.
Mm.
Kwa hiyo najihisi nipo katika uhuru, nataka kwenda kwa mama usiende, kweli uendi. Yaani au umeniroga wewe.
Hamna, ni upendo tu.
Asante sana, asante, asante.
Alafu baby, kuna kitu nataka nikwambie.
Mhm. Ah, kuna shida nyumbani?
Hapana,
Mhm. Ah, niambie sasa, niambie.
ni hapo mjamzito.
We, unaniletea mrithi?
Mm.
Ah, ni surprise kubwa sana mpenzi wangu. Sasa tu nikwambie kitu. Lile gorofa nilokuambia nitakujengea,
Mm.
sasa linaendana na huyu mrithi wangu.
Mm.
Lazima lile gorofa lijengwe. Mimi ujue vitalo sasa hivi nimeongezewa na mama ninavyo sita. Kwa kila kitalo kimoja watu wakija kuangalia ni trilioni 2 bilioni 1 kawaida. Kwa hiyo ninachotaka ukifanya sasa hivi, gorofa na kujengea na gari za kutembelea na humu ndani watakuwa wafanyakazi wawepo anytime.
Mm.
Mwanangu sitaki aoge katika vikopokopo hivi, sijui vya kipuzi puzi vibeseni, no. Nataka mwanangu aoge kwenye swimming pool.
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda pia.
Alafu kipenzi, nilikuwa na shida, nataka na simu macho matatu.
Ndio. Sasa hivi usiniambie nina shida, sema nina shida na macho matatu.
Na
Sasa macho matatu nataka nikuletee simu Na gharama kama milioni 12 hivi.
Eh.
Yes. Yaani wewe sasa hivi kwa hiyo kwa huo ujauzito watu wanataka kujua kwamba uko kwenye sehemu sahihi.
Ndio maana nakupenda.
Alafu katika hii dunia mimi ndio mtu pekee ninajua mambo mengi ya nje. Kwa hiyo najua simu ya milioni 12 ipoje, unaweza hata ukidondosha hapo inarudi yenyewe mkononi na kila kitu.
Eh.
Achana na mambo macho matatu hayo.
Alafu nilikuwa naomba pesa kama milioni 2.
Ya nini tena? Ya nini?
Na matumizi nayo tu.
Ambayo mimi yananihusu. Kwa sababu mimi sasa hivi ni kitu kimoja.
Eh, lakini
Kwa nyumbani bati imetoka ya maji mara moja kipindi cha mvua.
si unajua tena kule kijijini mazingira yako sawa kihivyo, kwa hiyo
Sasa mimi nitakupa milioni 6. Ehe, milioni 2 yako utachukua, milioni 2 utaenda kutafuta shamba kule la kulimalima, ili ukienda kule mwanangu kwa mama yake asilale, kwa bibi yake asilale, akalale katika hiyo nyumba ambayo nitajenga kule.
Ndio maana nakupenda baba wangu.
Basi asante.
One shot. We Feti.
Oh.
Yaani kuna jambo gani jema? Maana simu yako imenitisha, yaani imenivuta faster.
Ha. Habari njema iliyopo. Lile jambo lako nimefanikiwa. Juzi nilienda hospitali, nimepima, nimejikuta ni mjamzito.
We Feti,
Yeah.
una mimba?
Na mimba.
Feti, umenibebea mtoto?
Nimekubebea mtoto.
Ah! Mjungu wao. Mbona unajua kuniheshimisha hivyo?
Tena nakuletea mtoto wa kiume kafanana na wewe.
Wow.
Maana najua wanaume mnapenda sana mtoto wa kiume wa kwanza.
Of course, of course. Mimi kwa hiyo mimi sasa hivi ni baba Kija.
Yeah, na mimi mama Kija.
Mama Kija. Ah! Sasa yaani sijui hata nikuelezee vipi. Kiukweli umejua kunifurahisha sana. Yaani umejua kuniheshimisha sana Feti. Kwa hili mimi nataka leo tukapate moja baridi, moja moto. Au unasemaje?
Ah, nilivimisi.
Ulivimisi? Ila ni kwa leo tu, kwa sababu ukiendelea kunywa sana huyo mtoto atatoka mlevi komba.
Ah,
Kwa hiyo ni kwa leo tu.
hata leo ya tumboni.
Ehe, au ukitaka kutoka siku nyingine niambie. Ba mtu nataka leo tutoke.
Sawa.
Ehe. Kwa hiyo tunaenda unaenda kubadilisha nguo hivi, weka mkono wako hapa.
Twende. Hivi.
Ah, na mtoto mimi.
Sasa mdogo wangu, katika vitu ambavyo nimefanikiwa, na wanasema mwenye pesa halali njaa. Unajua mimi mzee watoto sikukaa bila kuwa busy na watoto wake. Unajua wanawake wameumbiwa sisi.
Naam.
Nina kibinti kimoja kiblack fulani kitaitai hivi kimwilimwili, ndio nimeunipangie chumba ukitaka. Kaambia saa chumba eti shilingi 60,000 ananitisha mimi, nimemlipia mwaka mzima.
Ai.
Na hapa ninapokuambia mjamzito.
Aha. We.
Mimi nataka mambo kipuzi. Mimi nina watoto 48 wote wa nje, wa ndani ya ndoa ni mmoja tu niliona bi mkubwa kipindi natafuta mahali.
Alafu nilichogundua wewe kweli ndugu yangu.
Ndio.
Yaani wewe ni mshikaji wangu kabisa. Kwa sababu gani? Kicho ambacho nakisema wewe ni mwenyewe tayari nishawasha. Yaani kuna mtoto wa mtu. Kuna mtoto wa mtu.
Wa mtu.
Unajua mke wangu yule tasa.
Ah, pole sana.
Ah.
Mimi alikuwa nataka mfanyakazi, nimemchukua Muha. Utafanya kazi za kutosha?
Nitafanya kazi kama mtakavyonielekeza.
Na wewe sasa nisikilize rafiki yangu. Kumbe wewe mfanyakazi unampelekea
Ndio nampelekea hicho chuma hapo.
hawa wewe. Unawajua kwanza hawa?
Sasa huyu kama Muha, mimi ndo kwetu ndo Burundi kabisa.
Eh.
Huyu sikaja Mtanzania anajiita Muha. Mimi kwa kule kwa roho yangu mimi ni zaidi yake yeye mara mbili.
Sasa sijakumalizia. Mke wangu mimi akaniambia, bwana wewe sikiliza. Mimi kwangu ishashindikana. Kwa hiyo katafute tafute huko kabinti, ukajaze mimba, huduma zote utakuwa unachukua kwenye hela yetu hapa.
Ah, mkeo ana moyo sana wewe.
Ah, namuona.
Lakini tatake za mitume. Ana moyo sana. Sasa kwa hapo kwanza shemeji nimpe big up.
Eh.
Na huyo ndio mkosa mwanamke ambaye hazai, wewe ndio kufanya naye starehe. Mwanamke ambaye hazai, ndoa starehe. Hawa ambao wanazaa wanakuja kulinda mali zisipotee, zisiende kwa mambo ya kidini dini huko. Lakini tukiachana mambo yote hayo, lini utanipeleka kwa kwako na mimi lini nikupeleke kwa kwangu?
Sasa hapo Wewe unataka nikupeleke kwa mke wangu kabisa au yupi?
Ah, mkeo mimi wa nini? Atakuwa kwa hiyo kibada wako kidogo dogo, mimi mkeo wa nini?
Ah, bwana wewe.
Mkeo wenyewe azai.
Ndugu yangu mimi nakujua, mimi sikupeleki. Labda wewe naogopa.
Unaogopa?
Kaka mimi nakuogopa. Nakujua.
Sawa, sawa, sawa.
Wewe ndugu yangu tupa tupa.
Kupata kuna Mungu.
Ai.
Haina shida. Wewe tangulia sasa, pita mtaa huu nyosha, kuna nyumba hapo inakataa nyekundu ndo hapo hapo. Ah, wewe nenda.
Sawa.
Nenda.
Sasa wewe utanipeleka lini?
Mimi Jumapili ijayo ndo niko free. Sasa ndo nimetoka kwake hapa.
Ah.
Sasa ndo nimetoka kwake hapo, nimekula kama bakula mbili.
Basi sawa.
Asante.
Mimi nafikiri Jumapili nitaanza kwako.
Basi sawa. Haina shida.
Ukilizisha utakuja kwangu.
Haina shida.
Ah.
Toka nakupa nauli, nitoka kunywa supu hapo.
Ah. Nauli ninayo, mwenyewe najitosheleza.
Haina shida. Sawa.
Sasa baby, nimepata wazo.
Mm.
Tukiendelea kusubiri tupate pesa nyingi tutafeli. Milioni 2 si ameshaingiza tayari kwenye akaunti, ipo fresh kabisa, si ndio?
Tayari iko fresh eh.
Sasa cha kufanya, hiyo milioni 2 tuna uwezo wa kulea mimba yetu wenyewe, umeelewa sijui.
Mm. Mm.
Na pia hata lile wazo ulilonipa la kufanya biashara, hiyo milioni 2, milioni 1 inatosha na nusu, alafu ile nusu inayobaki 500,000 tunalipia chumba baby, safi, maisha mazuri kabisa.
Mm. Oh, basi sawa, hiyo pesa nitakuhamishia kwako ili ufanye kila kitu
Lini?
leo.
Sasa inabidi ufanye hivyo ili kesho mimi nataka utafute namna yoyote uliamshe, mimi nakuja kukuchukua pale.
Mm. Sawa, nitakwambia.
So yule mbaba akutikise tikise ujae.
Mm, hamna bwana.
Umenielewa sijui? Unabidi uachane naye. Mimi kesho nakuja kukuchukua mpenzi wangu, tunaenda zetu makao mapya. Ah, bibi langu eti mzigo ile tu yule baba na analipa. Wewe. Sasa nataka basi hata kimoja jibu.
Mm. Jamani.
Utanipa? Kweli?
Mm.
Unanipenda?
Sana.
Haya bibi, tuondoke basi. Pita mimi nataka niangalie zigo bwana, hebu tembea. Jamani.
Karibu ndugu yangu. Ndio tumepanga humu na ndo maua yetu nayaona ya saa 4 haya maua yetu. Maua mengine ya automatically yanakula kabisa, lakini ukiachilia na hayo, wewe ni rafiki yangu sana, mpaka natoa siri yangu ya ndani kukwambia wewe, twende ukamuone wa ubani nyongo mkalia hili la haba na nyongo pigwa na mgongo, mwenyewe utaona. Karibu, karibu, karibu. Hani, unaweza kuotea chumba gani kati ya hiki na hiki? Eh? Ah, uje wewe huna hata mganga wa mliwa hata kubashiri. Hani, oh come on baby, wow, surprise. Nimekuletea rafiki yangu kipenzi, rafiki yangu siri yake siri yangu, na huyu rafiki yangu, hebu simama hapo darasani kidogo. Rafiki yangu, hebu simama kidogo hapo. Rafiki yangu huyu, bebi wangu, sikufichi. Rafiki yangu huyu unayemuona hapa, siri yake na yeye ana mchepuko kama wangu, naye kati ya mimba. Nikamwambia twende ukakione chombo changu, nikamwambia ni mtoto mfupi kidogo kindakindaki, mtoto yani kama yani ningekopodumu sijui tenki lita 500 kwa ukubwa huu. Nikamwambia haina shida bwana, huyu ndo wa ubani nyongo mkalia hili lahaba na nyongo pigwa na mgongo. Soga basi, unaogopa ogopa nini? Hela ipo hapa. Ndo huyu nimwambia nataka nimjengee ghorofa. Unajua sisi watu wa vitaru hatuwezi kuwa na mwanamke mbaya kama kompasi pembe nne, ukifungua kuna bikali peni. No, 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 no. Au sio? Mbona mmehuzunika? Feti baby. Vipi? Kuna shida? Au mnafahamiana? Bro, vipi?
Feti unifahamu mimi?
Feti? Mbona haitwi Feti? Huyu haitwi Feti. Huyu haitwi Feti. I think you confuse your mind. Huyu haitwi Feti. Eti unafanya nini? Unajua mwenye pesa hawezi kushare mwanamke na mtu kama wewe. Chai ya maziwa unywi mpaka ya unga ukoroge, kutoka vibaya imeharibika. Tunakunywa maziwa. Tunakunywa maziwa ya maji. Kwa hiyo brother, let me say thing kwamba utakuwa umekosea. Huyu sio Feti. Huyu anaitwa Jack. Sawa?
Fresh.
Fresh maziwa ndio kana ngongea hapa.
Kwa hiyo ndo umeamua kunizingua, si ndio?
Mbona unakaa mchezo wa karata hapa vipi?
Sijui mimi sielewi.
Usiniambie hujui Feti, yaani usiniambie hujui, sawa?
Bro, nimekwambia huyu sio Feti.
Yaani oya we, oya mzee, mimi namjua kwa jina la Feti.
Wewe Feti?
Usinichanganye. Mzee wangu usinichanganye, nitakuharibia.
Sikiza. Kwanza usiniite mzee, unanikokea moto. Na unikokea moto Dar es Salaam hii. Naitwa Hani, beautiful boy, handsome.
Come on.
Come on, ni simu hiyo. Nisikize nikwambie, naomba uende. Huyu haitwi Feti, nikwambia anaitwa Jack. Sawa? Na huyu ni mjamzito na mimba ni yangu mimi. Sio kama nina shida na watoto sita, hii ya saba kwa sababu ya Jack. Jack,
Fresh.
maziwa hayo, unaweza ukaenda.
Haina noma. Ila hapa Ninarudi. Yaani hii haijaisha. Yaani mzee wangu, hii haijaisha. Feti hii haijaisha.
Nimekwambia nenda.
Damu yangu haipotei.
Ah, nenda. Toka. Mimi naweza kushare mapenzi na wewe, mtu udenepi, hujulikani, upo kama uyoga, utakuwa kuweza kufungiwa. Naweza nikakushare mapenzi na wewe. Kwanza naomba unisamehe mpenzi wangu kwa kukuletea mood mbaya. I'm so sorry baby. Let's go. Thank you, honey.
Hey, yaani mume wangu mimi sikubali. Unajua sikubali? Hey, nani asinivuruge, asinichanganye. Mimi nimeweka mabeseni huko, unajua mtoto anakuja. Hem twende. Nani mimi sasa? Au si nichukue kisu mimi kwanza.
Mke wangu, chukue kisu. Chukua ndoo ya maji, tukifika pale tunamwagia.
Hii na ndo wale wale.
Mke wangu, mimi anidhulumu nguvu zangu. Sawa? Mimi nidhulumiwa nguvu zangu.
Ehe, yaani bora nimekukuta hapa nje. Shoga wewe. Yaani mpaka sieleweki mimi leo. Yaani mimi kilichonileta hapa ni hiyo mimba, na kama hunipi, unipe pesa zangu nilizokuwa nampa mume wangu aje kuongea wewe.
Tena wewe sitaki uongee chochote kwa sababu hunijui, sikujui.
Wewe naomba usimuongeleshe kishenzi shenzi mke wangu. Yaani huyu ndo bosi alikuwa anatoa hiyo pesa. Kwa hiyo ongea kwa adabu.
Halijui hilo mume wangu, mpe mwambie.
Yaani pesa ambazo nilikuwa namuonga au nakuonga wewe zilikuwa zinatoka hapa. Is it wife?
Yes, my dear.
Hivyo uko timamu kweli? Yaani kabisa unamchukua mkeo mguu mosi, mguu pili, twende tukapate mimba yetu.
Bora niona
Wewe unatoa pesa mwanamume mwenzio, mwanamumeo atoke nje ya ndoa ili upate wewe mimba. Wewe kizazi una. Wewe kama ulikuwa unatoa hela ili huyu amlete huyu, muuliza pesa zako, huyo alikuwa anapeleka wapi? Usijidanganye, mko wengi. Sasa nasema hivi, ng'ombe wewe na ng'ombe wewe,
Wewe baba wewe.
kabla sijavurugwa, ninao uwezo wa kukulipeni nyinyi pesa toka mkiwa mimba mpaka hapo mlipofikia masomo yenu na wazazi wenu, mkawape wazazi wenu maradufu ya hapo. Uwezo huo nao.
Haya baba changamka. Nataka hela zangu, changamka.
Unataka hela, unataka mimba? Wewe unataka nini?
ninachokitaka ni mimba.
Si mnataka mimba? Baby, relax, cool down. Ili wajue kama gari mbovu kutwa na nzima. Nitaanza na wewe mimba na wewe mimba, njoo pita. Dakika mbili mbili tu.
Oya bro,
Huyu
Bora kielewe baba.
bro, tuheshimiane.
Hey, jamani natoka.
Ah, bro, tuheshimiane.
Wewe mzee.
wewe tena sio kulala na wewe wa bafuni, wewe wa bafupi, wewe wa bafuni, wewe una shipa kulala kitandani.
Nakutia mimi.
Siwezi kuharibu umeme kwa ajili yako. Wewe wa bafuni. Alafu wewe tutafanya wima, tutafanya wima.
Wewe koma wewe.
Ili ujue kama mimi sheda tutafanya wima.
Wewe nenda zako fanya bwana nani? Nenda zako huko wewe. Oya, wewe.
Nenda zako. Mimi nini?
Hebu shika hizi ndevu hizi.
Mume
Hizi ndevu hizi.
Sasa mbuzi jike hizo anazo.
wangu, subiri.
Mbuzi kakosa yeye, mbuzi jike hizo anazo.
Ah. Anazo eh?
Kambale jike hizo anazo. Sasa ninachotaka nini?
Wewe.
Wewe.
Dada ndo mimba unanipa?
Mbona shangazi kaja tena? Hivi.
Haya tuondoke. Karibu.
Ile gorofa utaki?
Bora. Twende.
Kubwa habari. Kiongozi, habari yako.
Ah, salama.
Mambo vipi?
Umeona wenye heshima zao? Umeona kama wazaliwa mtoto huyu mtoto ka
Bora nimalize usafi. Huyu ndo mwenye
Hilo halina shida.
Sasa kipenzi, huyu nani shangazi? Huyu nani?
Kiongozi.
Ah, hebu nisaidie mpenzi wangu.
Sasa sikiliza. Fatuma.
Eh bwana, huna ruhusa ya kumshika mpenzi wangu, samahani sana. Tuondoke beki huko hapo, achana napo, achana napo. Nini viatu? Mimi nimetoka wapi? Eh bwana, kwa heri bwana.
Haina shida.
Zimeumbuka.
Mwenye pesa alalagi njaa.
Mume wangu.
Aliumbuka nani sasa?